Msifu Mungu. Kama una sadaka maalum, una zaka, sadaka maalum, leta mahali hapa niombe kwa ajili yako. Sadaka maalum yoyote ilete mbele ya madhabahu ya Bwana. Shika, inue hivi mkono wa kulia wako. Asante. Mungu wa uzima, Mungu uliye hai, nakushukuru sana kwa sababu ya mtumishi wako, mkono wake umebeba sadaka maalum analohitaji moyoni mwake. Yako mambo ambayo anataka umtendee. Baba, tenda sawasawa na makusudi yako. Tazama watoto wako na watumishi wako wameinua mikono yao mbele zako, e Bwana, wakiwa na sadaka maalum, zaka. Mungu, ninaomba kwa ajili ya sadaka hii uibariki na uitakabali, na zaidi Bwana uingie ndani ya mioyo yao, ukachunguze mioyo yao Bwana, na ukitekeleza mahitaji yao ya msingi katika maisha yao ya utumishi na katika kazi zao, e Bwana, kawatendee mema katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama toleo ambalo amesimama mbele zako asubuhi ya leo. Mungu wangu na Bwana wangu, namweka mikononi mwako e Bwana, ukamsimamie mtumishi wako Bwana sawa sawa na makusudi yako. Angalia moyo wake e Bwana, ukamtakabali Bwana, na uipokee sadaka hii kwa jina la Yesu. Tazama mtumishi wako ameinua mkono wake akiwa na sadaka maalum, nami naiweka mikononi mwako Bwana. Uchunguze moyo wa mjoli wako na mtumishi wako asubuhi ya leo, ukasimame pamoja naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sadaka zao Bwana zipokelewe mbele ya madhabahu yako Bwana, na zaidi ya yote Mungu, angalia mioyo yao inatamani kutendewa jambo, mioyo yao inatamani kuona jambo likitendeka. Nami nakusihi Roho Mtakatifu utendaye mambo yote kwa uaminifu na kwa ukamilifu, ukawatendee watumishi wako hawa sawa sawa na walivyokusudia Bwana, na sawa sawa na mapenzi yako. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye saa hii ya asubuhi ya leo anaenda kukutolea matoleo, sadaka, zaka na shukurani. Mungu wangu na Bwana wangu, naomba ukatende mema kwa ajili yake. Simama pamoja na wote wanaokutolea siku ya leo, Jumapili ya leo, sadaka zao zikapokelewe mbele zako Bwana. Zaidi ya yote Mungu wa mbinguni, zikazungumze na kujibiwa maombi yao Bwana ambayo wamekuwa wakiomba. Sadaka hii Bwana ikawe kitu cha msingi kwa siku ya leo, ili watoto wako hawa wakakumbuka mbele zako, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Wastahili,
Baba Mungu, pokea sifa, utukufu na heshima, maana wewe unastahili. Tuko mbele zako saa hii, tumekutolea Bwana matoleo.
Nawe Baba sasa yapokee na upokee mioyo ya wale waliokutolea siku ya leo, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.
Karibu Shekinah Presbyterian Church. Asante kwa kuhudhuria ibada ya Jumapili ya leo. Napenda kuwaletea matangazo ya leo. Kwanza kabisa, karibuni sana wageni mliohudumu pamoja nasi ibada ya leo. Jisikie furaha kuwapo mahali hapa. Tunawakaribisha katika ibada zetu. Jumapili, ibada kuu inaanza saa 4 kamili hadi saa 6 kamili mchana. Jioni kuna kipindi cha mafundisho mbalimbali. Jumatano kuanzia saa 4:30 hadi saa 6 kamili kuna maombi na maombezi kwa watu wote. Ijumaa kuna ibada ya wanawake na ibada ya vijana kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 kamili. Na siku ya Jumamosi asubuhi kuna fellowship kuanzia saa 12 kamili asubuhi hadi saa 1 kamili asubuhi. Pia kuna mazoezi ya kwaya Praise Team jioni. Jisikie furaha kuabudu mahali hapa. Wageni wote baada ya ibada mnaomba kuonana na uongozi wa kanisa. Mungu awabariki wote.